Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na meneja wa HARMONIZE, huyu ni Chopa, Chopa kama Chopa. Meneja wa HARMONIZE bwana, ni bwana ameweza kuibua mazito. Tunafahamu meneja huyu ana mwanamke wake ambaye ana biashara zake huko Zanzibar. Anamiliki hoteli moja kubwa sana, sehemu moja ya starehe safi sana. Kwa hiyo mwanamke Chopa ndo yupo naye katika mahusiano, na ni mwanamke si wa Kitanzania, wa nje ya nchi huko, sijui Australia, sijui wapi, lakini ndo hivyo, Chopa ndo mpenzi wake ambaye yupo naye. Na ukijaribu hata kupita kwenye akaunti ya Instagram ya Chopa mwenyewe utakuta anampostigi sana huyo mwanamke wake na nini, wakiwa pamoja na nini. Anaitwa Erika Saragon. Anaitwa Erika Saragon. Huyu ndo mwanamke ambaye yupo naye Chopa. Naona bwana, alafu hapa ukipita hata kwenye Instagram ya Erika, huyu mwanamke wake huyu Chopa, anasema kabisa my husband Chopa. Unaona bwana, there is always tomorrow, owner of Imara Beach Resort. Ndo kitu ambacho anakimiliki huko Zanzibar. Ni Imara Beach Resort. So Chopa ameweza kuposti hapo picha akiwa na huyu mwanamke wake kwenye akaunti yake ya Instagram. Na sasa hivi kama tunavyofahamu pale Konde Gang, sasa hivi bwana ni watu wa mahusiano tu. Kuanzia HARMONIZE, Chopa, nani, wote ni watu wa mahusiano tu. Lakini sema hii ndo hivyo. Kwa Chopa yeye ametulia sana na huyu mke wake siku nyingi sana. Chopa bwana akaweza kuposti hizo picha, alafu anakuja na kusema kwamba kama mmemaliza likizo mtuambie ili na sisi twende vacation, maana kuna utofauti mkubwa kati ya likizo zenu na vacation. Wengi wenu mmeenda likizo. Hawa ndo Konde Gang bwana, matambo kama yote. Chopa anakwambia, meneja wa HARMONIZE anakwambia kama mmemaliza likizo zenu mtuambie ili na sisi twende vacation, kwa sababu nyie mko likizo, sisi tunaenda vacation. Yakaja Jembe Njembe akamwambia shenzi wewe. Chopa akaja akamjibu Jembe Njembe kwa kumwambia mkasi, kwa sababu kwamba hatari sana Chopa, hebu ambie bwana kuna vacation alafu kuna likizo hizi wazabul, kwamba kuna likizo hizi wazabul ndo wanajua tu. Akaja akasema kwamba likavala yota kaka, sijui maana gani huyo ni Duke anasema likavala yota, likavala yota kaka, likavala yota kaka. Yeah. Mwingine pia akaja akasema kwamba wabongo bado sana kaka, mtu kapewa likizo ya wiki moja anasema yupo vacation. Ni pole ya wanatwanga maji, fanya wainama wainuka. Sasa kwamba numero wa akaja pia akaja akasema kwamba wewe umemaliza kula ugali na mayai, si ndivyo? Hapo mwingine akaja akasema mzee, sasa tumechoka story story, maana wazungu hawachelewi kubadilisha mawazo, wazee wa kupotezea muda watu, sina hamu nao kwa walichonifanyia. So hapa anamwambia Chopa kwamba awe makini sana, maana wazungu ni watu wa kupotezea watu muda. Unakuwa naye unadhani labda ni mtu kakupenda kwa dhati, lakini kumbe anakupotezea muda. Mwingine akaja akasema kwamba napiga picha kali sana jamani, kwa sababu kwamba bosi wangu kama bosi. Akaja akasema ngoja tukutafutie fimbo kwanza. Kijana Chopa, ngoja tukutafutie fimbo kwanza, kijana Chopa. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Konde Gang ndivyo alivyo, kwa matambo hawajambo. Eti Konde Gang ndivyo alivyo, kwa matambo tu hawajambo, kwa matambo tu hawajambo.
Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Mwingine pia akaja akasema da, akaika emoji ya kucheka. Kwa sasa kwamba madogo wanadharau, wazungu wamekuja kwenye semina ya vikoba wamemtongoza, dharau zinaanza. Kama madogo wanadharau, wazungu wamekuja kwenye semina za vikoba wamewatongoza, dharau zinaanza. Yakaja akasema huyu ukiangalia sura yake ni kama mshamba fulani hivi. Nani sasa, Chopa au mwanamke? Tukiangalia sura yake ni kama mshamba fulani. Yakaja akasema sawa bwana, wewe mjanja. Bora hata umemjibu hivyo kwamba sawa bwana, yeye bora yeye mjanja. Kasa kwamba maskini akipata mauauau ulia mbwata. Maskini ukipata matako ulia mbwata. Ndivyo ambavyo watu waliwahi kusema kwamba maskini siku zote akipata basi hujisahau na matako huanza kulia mbwata. Mwingine akaja pia akasema kwamba umetofautisha neno lenye maana moja. Yakaja akasema kwamba da, leo nimetukanwa bila kosa. Kwanza sijui ni wakina nani hao. So huyu pia anavyoonekana ni kwamba alienda likizo, alafu yeye akasema ameenda vacation. So ndio maana anasema kwamba leo ametukanwa bila kosa na hajui ni wakina nani hao. Mwingine akaja akasema kwetu Kongo tunawaita Mario hawa. Yeye akaja pia akasema kwamba kila mbuzi hula kwa urefu wa kamba yake aisee. So kama umepata hela za vacation sawa, wenzako akipata hela za likizo zote sawa. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.